Mimi namkubali sana, namkubali sana, namkubali Doto.
Naenda Dubai saa 10. Na leo naenda Dubai saa 10.
Mimi namkubali kwa sababu anawapa ukweli wale waliojifanya na maisha fulani. Umeona?
Acheni.
Yaani Doto Magari huwa anasema ukweli, ndio maana nimekuja hapa.
Maisha tuheshimiane.
Bwana wewe.
Maisha tuheshimiane, msifeki feki maisha. Wa ukweli hawapo.
Kaka Ustazi, juzi Diamond amealikwa kwenye issue Harmonize ya kutokea kaka Ustazi.
Naam. Ataenda kufanya nini? Ataenda kufanya nini? Yaani akafanywe mambo ambayo hajawahi kufanya maishani mwake, anaona kwa macho yake ataweza? Yaani akashuhudie mambo yanayofanywa mbele yake. Mambo makubwa ambayo Harmonize alikuwa ameyapanga kuyafanya, asingethubutu kanyaga pale. Na hata kuja kuthubutu kanyaga kwenye show ya Harmonize.
Okay.
Kwa sababu anajua vitu anavyofanya Harmonize hajawahi kufanya na hataweza kufanya mpaka kufa kwake.
Sio fact.
Ukaisatambua hapa.
Ah, wacheza nini?
Ustazi kanunua anakonda mbili bwana.
Harmonize. Harmonize! Anaitwa Harmonize.
Nakwambia kanunua anakonda mbili.
Ah, ndio msanii wa kwanza ambaye amewahi kufanya.
Anakonda
Hebu ndio msanii wa kwanza ambaye amewahi kufanya. Ndio msanii wa kwanza ambaye amezindua albamu mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Harmonize ndio msanii wa kwanza Tanzania amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio msanii wa kwanza ambaye amesababisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba atakuwa anasafiri na wasanii nje ya nchi. Bila Harmonize, Mama Samia asingefanya maamuzi hayo. Sio kukubali kuhudhuria. Anaweza akahudhuria sehemu rais alafu asipate vitu vizuri. Lakini rais kahudhuria pale akaona vitu ambavyo mwenyewe anasema kweli nina haki ya kusafiri na wasanii. Ina maana Harmonize alifanya kitu cha ajabu ambacho mpaka rais kutoa maamuzi ya kusema nitakuwa nasafiri na wasanii. Ina maana aliamini kwamba kwa stage hii ambayo Harmonize amefanya wana uwezo kufanya show nje, nchi za nje. Umeona? Iwe Marekani, wapi wanaweza kufanya show kama hizi kwa sababu ana show ya Harmonize ni kubwa sana. Mbona show za Diamond aje kusema kwamba atakuwa anasafiri na wasanii nje? Umeona? Kwa Harmonize ndio msanii mkubwa, ndio msanii pendwa kwa sababu Harmonize ndio msanii wa kwanza ambaye ameimba nyimbo za Kizungu za Kiingereza na zikafanya vizuri. Ameimba nyimbo kwa Kiingereza zikafanya vizuri. Hakuna msanii ambaye amewahi kufanya nyimbo kwa Kiingereza zikafanya vizuri zaidi ya Harmonize na watu wakaiga. Kwenda kufanya nini? Kwenda kuona vitu vya ajabu, vitu ambavyo hawajawahi kufanya wao. Kwa wao hawakwenda kwa sababu Harmonize alikuwa anafanya vitu ambavyo hawajawahi kufanya. Kwa hiyo ingekuwa ni aibu kwao. Ni kwa mfano mimi napiga msamba mpaka chini, alafu aje mtu mwingine hawezi kupiga msamba mpaka chini, alafu yule ambaye hawezi kupiga msamba mpaka chini akamshuhudia anayepiga msamba mpaka chini, ataweza? Ndio hivyo wakina Diamond hawakuweza kwenda kuhudhuria show ya Harmonize kwa sababu hawana level hizo.
Okay.
Alikuwa anachukua mbili zote. Kwa hiyo katuchanganya akili na kalipa. Huyu hapa.
Ananunua gari kama chips.
Ananunua gari kama chips, hajaja na fundi wala nini. Kwa hiyo watu mnaletaga mdomo mdomo kwenye maisha, tuogopane, tuheshimiane. Huyu hapa. Na huyu ndio mwanzilishi wa game tangu miaka hiyo. Vijana wote hakuna msanii asolipiwa kodi hapa. Miaka hiyo mnaijua nyinyi. Huyu hapa. Wewe unaonuna nuna comment, huyu hapa mwamba. Lazima nimwite mwamba. Kanunua anakonda mbili milioni 90 90. Si nyumba ya shangazi yako hiyo, Chanika huko. Au sala sala.
Isa Tambua anacheka.
Anacheka tu kama kasuku.
Isa Tambua anacheka.
Isa huyu hapa.
Ukipewa hela asubuhi lazima ucheke.
Huyu hapa. Anacheka kama kasuku leo.
Ukipewa hela asubuhi?
Milioni 90 90 kachukua mbili.
Milioni 90 gari mbili hapa kachukua milioni 4. Doto.
Huyu hapo Ustaz Juma na Musoma.
Mwenyewe amekiri sija kupewa hela kama na Ustaz Juma Musoma.
Ah, acha uongo bwana. Napewa nyingi, sema kazidisha leo hela nyingi.
Ustazi ya kweli hayo ustazi?
Huyu hapa, njoo Ustaz Juma.
Ustazi ya kweli hayo?
Muda wako huu linga.
Huo ni ukweli. Doto Magari aongee mwenyewe ni ukweli, hawezi sema uongo Doto Magari.
Hebu tuambie anachosema Dr. Magari ni ukweli.
Huyu sasa aje hapa kufanya nini?
Mimi nimekuja kufanya nini hapa? Mimi huwa sikai hapa na sifanya hapa. Umeona?
Aje hapa kufanya nini? Kaja kuleta hela.
Lakini nimekuja kuchukua gari hii hapa na hii hapa.
Hizi hapa. Huyu hapa kaja.
Moja nampa demu wangu basi.
Haya.
Mmoja unampa?
Demu wangu.
Mama watoto bwana.
Baba wewe.
Mama watoto ana gari zake mbili, ana maisha.
Wewe kuna milioni 20 usimpe mtu gari, endesha wewe. Ziko hapo.
Isa, gari imelipiwa keshi au vipi? Maana au sio kama malikauli.
Kalipa gari keshi. Isa unaulizwa gari kalipa keshi, acha kuangalia pesa watu.
Isa, gari imelipiwa keshi imekuwa
Keshi bwana wewe, hela iko keshi.
Wewe hapa hamna mambo ya mikopo bwana, alafu gari haijajaribiwa, haijatestiwa na nini, kuaminiana.
Hela zipo ndani, tenda ndani ukazione.
Sio kwamba twende tukatest gari, hakuna hiyo mambo ya kutest gari.
Leo namkubali, unamuita mwamba, kanipa milioni 4 huyu hapa ganja. Lazima nimuite mwamba. Kuna watu wana majina, wanalinga, wana mali hawafanyi hivyo.
kina nani au Doto?
Utajua hivi korosho wana watu wao na sisi tuna watu wetu. Tuna watu wetu. Huyu hapa. Milioni hiyo nitaenda kuwapa familia yangu, nitasaidia watu wengine. Kwa nini watu wasimshukuru dunia nzima? Hiyo milioni alionipa nawapa watu wangu, nampa mke wangu Bi Aisha, nawapa wengine, na wakasaidia familia yao.
Doto sogea huko. Okay.
Ndio riziki iko hivyo. Hizi hapa anakonda pacha. Huyu hapa.
Anakonda
Anakonda pacha hizi hapa. Wengine mnaleta midomo, nataka gari, tuma picha.
Kwa hapo.
Tuma picha.
Basi basi.
Tuma picha, umekuwa unaenda saluni. Mwamba huyu hapa. Hajasema tuma picha wala nini. Kuna watu mjifunze, eti tuma gari picha, unaenda saluni na gari.
Alafu baada hapo anapotea.
Anapotea mwamba huyu.
Amenyamaza kimya.
Jua la saa 3 saa 4 hii.
jua la
La saa 3 saa 4 hii.
Huyu hapa mwamba milioni 90 90 kalipa keshi, zipo ofisini.
Analipa keshi. Keshi.
Hela za mama Kizimkazi zipo ofisini.
Mpya.
Alafu ono mimi naiuza yadi, sio nimesimama wapi, sio nimesimama wapi, umesimama wapi? Tunataka location, tunataka yani wewe una neema za biashara, sisi watoto wa mjini. Huyu hapa mwamba ana jina kubwa dunia hii kama wasanii wenu. Kaja kunifuata mdogo wake Dotto Magari. Kanua ona konda mbili. Leo siuzi gari lolote. Leo mtu akinipigia nataka kuuza gari nagombana naye, nishafunga biashara. Nishamaliza kazi kwa huyu mtu.